Mpenzi mtazamaji, hii ni Jovin Habari ambayo imekuwa ikikujuza juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya nchi yetu, lakini pia hata nchi za nje. Na ninatumai pia mpenzi mtazamaji utakuwa ni miongoni kati ya watu ambao wamekuwa wakinufaika zaidi juu ya matukio yetu ambayo tumekuwa tukiachilia mara kwa mara katika chaneli yetu. Na siku hii ya leo mpenzi mtazamaji, nitakwenda kukujuza juu ya tukio ambalo lilipata kutokea miezi miwili iliyopita, ambapo tukio hili mpenzi mtazamaji ni tukio linalotokana na vifo vya watu wawili kati ya Swalha pamoja na Saidi, ambapo tukio hili mpenzi mtazamaji lilipata kutokea huko jijini Mwanza katika kijiji cha Buswelo. Na ninatumai pia mpenzi mtazamaji utajifunza kitu kikubwa sana, kwani siku hii ya leo nitakupeleka moja kwa moja kwa watu maarufu zaidi hapa nchini Tanzania, ambapo watu hawa mpenzi mtazamaji wamepata kulielezea tukio hili kiundani zaidi, lakini pia katika kulielezea tukio hili wamepata kugusia zaidi katika jamii yetu ya Tanzania na hususan zaidi katika upande wa wanandoa. Na ninatumai moja kwa moja mpenzi mtazamaji utajifunza kitu fulani, lakini jambo moja ninakusihi uweze kutega sikio kwa makini ili kusudi upate kupokea kitu fulani ambacho kitakusaidia zaidi katika maisha yako. Na moja kwa moja ningeelekea kwa mtu mashuhuri zaidi na maarufu zaidi, muimbaji wa nyimbo hapa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la H Baba. Na ningekusihi mpenzi mtazamaji, basi tungepata kumsikiliza zaidi kutokana na namna alivyoweza kuigusa jamii na alivyoweza kuhusisha tukio hili la mauaji ya Swalha pamoja na Bwana Saidi. Natumai ya kwamba utajifunza kitu fulani. Basi nakusihi mpenzi mtazamaji, tuelekee moja kwa moja katika kumsikiliza.
Lakini ningetumia hasira leo tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Unajua mke ni jambo lingine kabisa. Lakini watu wanasema mbona wewe na Flora siku na moja mbili tatu, naambia hapana, acha nirudi nyuma nijifanye mjinga, lakini yeye aende, muone yeye ni yuko sawa, lakini mimi naepuka vitu vingi. Tuna familia, tuna watoto, ana ndugu zake na mimi na ndugu. Lakini jambo lililotokea mimi mwenyewe sikupendezewa nalo, lakini nilifanya subira na nikarudi nyuma mpaka leo. Ndio maana hata yeye tukimuuliza kwamba una talaka kutoka kwa H Baba, atakwambia hana talaka. Kwa sababu ya kitu gani? Niliweka subira, nikarudi nyuma, nikaachana na hivyo vitu, nikafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo vijana ama ndugu zangu, tujifunze sana hasira kutokuziweka mbele, hasira zirudishe nyuma. Hasira hasara, utafanya maamuzi ambayo baadaye utakuja kujutia. Sasa kwa nini ufanye maamuzi ambayo baadaye tutakuja tutajutia? Haipendezi. Kwa hiyo serikali pia ilitazame hili kwa watu wenye silaha. Jamani, kiukweli usitumieni silaha zenu kwenye mambo muhimu na mambo ya msingi ambayo mmewekewa. Haya mambo ya kutishiana tishiana haya au kuja kutoa uhai wa mtu bila sababu za msingi, jamani, tuwe makini sana kwenye hili. Tunaomba serikali ilifuatilie jambo vizuri kwa kweli. Vijana tujifunze, sio kuombaomba tu silaha, tusiombe tu silaha, sio kitu kidogo unaomba silaha, unaomba silaha. Saa zingine hata mtu hana uadui wowote, lakini tu anaomba silaha. Waangalie watu wanaopewa silaha sasa hivi, wachunguzwe sana na umakini uwepo, kwa sababu kuna watu wengine hawako sawa kichwani. Kutishiana kumekuwa kwingi sana sasa hivi. Hili jambo nadhani serikali watalifuatilia na wataliweka sawa na mambo mengine yataenda sawa, kwa sababu ni usawa wa kazi endelee ya mama, na mama tunatakiwa tumheshimu kwa sababu kazi anayofanya ni kazi kubwa na anaupiga mwingi. Kwa hiyo tumheshimishe mama yetu. Haya matukio sio mazuri. Mama yetu anafanya kazi nzuri na sisi inabidi tumsupport yeye kumuonyesha kazi.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba utakuwa umemsikiliza vema H Baba namna alivyoweza kugusia na namna pia alivyoweza kuwaonya vijana. Nisiishie hapo tu mpenzi mtazamaji, pia nikikupeleka kwa mtumishi mmoja wa Mungu anayejulikana kwa jina la Nabii JB Tanzania 1, ambapo nabii huyu mtumishi wa Mungu amepata kulielezea, kulidadafua tukio hili la mauaji kati ya Swalha pamoja na Bwana Saidi, kwani amepata kutoa ushauri fulani ambao ninatumai nawe mpenzi mtazamaji utajifunza kitu fulani, kwani ninakusihi mpenzi mtazamaji, na pia tungemsikiliza kwa ajili ya kuweza kujifunza kitu fulani.
Wito wangu mkubwa kwamba tuwe na maombi ya kutosha, kwa sababu tunafahamu kwamba Shetani hufanya kazi akipingana na kazi za Mungu. Yaani siku zote shetani ameumbwa kuthibitisha uzuri wa Mungu ama wema wa Mungu, na kwa sababu anathibitisha wema na uzuri wa Mungu, kwa hiyo huwa akipinga mazuri ya Mungu, akitaka kuona mazuri ya Mungu pia yatokee. Kwa namna kama hiyo ni kwamba tunahitaji kuomba siku zote ili kufunua mazuri ya Mungu, kwa sababu sisi ni wajumbe wa Mungu tuliopo kwa ajili ya kutumika saidi ya Mungu kuonesha uzuri wa Mungu. Wakati huo shetani pia ana watu waliowapanga kutimiza mabaya yake kupingana na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama wajumbe wa Mungu na kama watu wa Mungu tunapaswa kuomba sana ili kwamba kuzuia matukio mabaya kama.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikiliza namna kila mmoja alivyopata kuelezea, tukianza na Bwana H Baba, lakini pia na Nabii JB Tanzania One na namna alivyoelezea. Lakini pia nikimalizia na kusema ya kwamba kuna mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Bilionea Shira au Nabii Daniel Shira. Huyo hapa ni mmoja wapo kati ya watu ambao ni maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Naye pia amepata kucomment jambo fulani katika akaunti yake ya Instagram, huku akisema ya kwamba wengi wapo against na Saidi, lakini Saidi ni miongoni mwa wanaume walioshindwa kabisa kuvumilia kero na mateso ya mwanamke. Na mwanamke, kama unajijua humpendi mwanaume, acha kutumia fedha zake na kucheza na hisia zake. Mwanamke, how comes unadhalau Miss Dikolo 40? Kwa nini wanawake mnawatesa wanaume zenu? Kuna siri nyuma ya hili tukio. Mtu hawezi kuua mtu aliyemuoa na akajiua na yeye. Saidi sio miongoni mwa wauaji. Kama ana tabia mbovu asingeingia kwenye ndoa. Lakini pia mpenzi mtazamaji, utaona ya kwamba baada ya huyu Nabii Daniel Shila ama bilionea baada ya kuweza kuandika ujumbe huu katika akaunti yake ya Instagram, utabaini ya kwamba basi kuna mmojawapo kati ya mtu ambaye yeye alicomment baada ya ujumbe huo. Alisema ya kwamba Saidi, wewe ni miongoni mwa wanaume ambao wametuwakilisha vyema vyema sana. Sasa mimi tangu ufe mke wangu anapokea simu zote mpaka simu za Tigo Bima. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utatambua ya kwamba baada ya tukio hili basi watu wengi sana ambao wameweza kulifuatilia na wakalichukulia kwa upana zaidi, basi limepata kuwagusa na wengi wao wamepata kubadilisha mitazamo mingi zaidi katika ndoa zao. Basi mpenzi mtazamaji, asante zaidi kwa kuzidi kwa pamoja nasi. Ninakusihi mpenzi mtazamaji, basi unaweza ukatoa comment ya kwamba je, pengine ungeshauri jambo gani juu ya chaneli yetu, ama pengine umejifunza kitu gani kupitia tukio hili la mauaji la Bwana Saidi pamoja na Bwana Swalha katika jiji la Mwanza. Na ninakusihi pia mpenzi mtazamaji, usisahau kushare pamoja na kusubscribe ili kusudi kila taarifa ambazo tutakuwa tunaziachilia mara kwa mara basi uwe unazipata online. Asante mpenzi.